Bwana, bado naendelea kuzungumza na wadau wa soka. Hapa niko na Seif, yeye ni shabiki wa Simba. Habari za asubuhi kaka.
Bana, namshukuru Mungu kaka, sijui wewe.
Mimi niko salama kabisa bwana.
Naam.
Bwana, kilichotokea Simba Sports Club umepoteza mchezo wa dabi ya Mzizima. Kikubwa hasa nini ambacho nakiona ndani ya klabu yako? Sasa hivi tunaona furaha imetoweka bwana.
Mchezo wa mpira nadhani huwa una mambo matatu, sio matokeo matatu eh. Huwa una mambo matatu: unafungwa, unashinda na unapata sare. Kilichotokea jana ni sehemu ya matokeo. Nani walimu walijipanga wa Simba kiujumla na mwalimu wa Azam kwa maana ya mchezo. Lakini ubora wa mwalimu wa Azam ndio umepeleka matokeo kwao. Hilo ndio nililoliona kwanza. Kuna siku niliwahi kuhojiwa na mtu mmoja wa habari akaniuliza, baada ya Simba kushinda goli 3, unaionaje timu yako ya Simba? Jibu langu lilikuwa ni hivi: miongoni mwa timu bora sasa katika ligi, mimi kwangu Simba ni namba 1.
Miongoni mwa timu bora katika ligi.
Katika ligi kwangu mimi Simba ni namba 1. Kwa sababu ili kujua timu bora unaangalia nafasi ambazo timu hiyo inafanyaje, inatengeneza, hata kama zitakuwa hazitumiki. Timu bora sio kufunga tu, hapana. Namna ambavyo inatengeneza nafasi, namna ya mahitaji na muda, Simba ni timu bora sana. Lakini tatizo likawa la pili, timu bora iko na nani? Niliwahi kumtolea maelezo Suleiman Matola. Sasa nisikilize kwa umakini. Alau watu ambao walinitolea maoni mabaya, kuna lugha zinakuja katika comment wataanza kunielewa. Suleiman Matola ni mwalimu mzuri kweli kweli. Kama Simba itakuwa bingwa miaka mitatu, ikawa imecheza nusu finali ya klabu bingwa, afu mwaka wa 4 unampa Suleiman Matola. Yaani mashabiki wa Simba hawana hofu, afu unasema tunamjaribu Matola, ni mwalimu bora. Na inaweza Matola akamzidi hata Pitso Mosimane.
Ah bwana wewe.
Mahitaji ya sasa ya Simba, mahitaji ya sasa ya Simba, mwalimu Matola afiti. Nilitolea mfano mmoja. Mechi ikiwa iko sawa sawa kweli kweli, unaweza kufanya sabu mwalimu msaidizi baada ya kumfanyia sabu mchezaji. Jana Matola amemuingiza mtu ambaye hajafanya warm up. Inawezekana ili msione niko kitaalamu kweli kweli, kanyanyua mtu ambaye hajafanya warm up moja. Lakini pili, kiujumla mchezo ulivyokuwa, Mwalimu Ibenge ni mwalimu mkubwa, ana kombe la Afrika la Federation. Kombe la Federation ni kombe la CAF. Kombe la klabu bingwa barani Afrika ni kombe la FIFA. Hii lugha nayo utaniuliza siku nyingine, watu wengi hawajui. Kombe la ligi kuu ni kombe la FIFA. Kombe la NBC Federation ni kombe la TFF. Kombe la klabu bingwa barani Afrika ni la FIFA. Lakini kombe la Federation ni kombe la CAF. Huyu mwalimu Ibenge aliwahi kuchukua ili kombe. Jana yeye ndo amemaliza ule mchezo, haikuwa katika ubora wa Azam kwa sababu aliangalia Shomari Kapombe mikimbio yake anapokuwa anakwenda kushambulia ni muda gani anachukua kurudi, akagundua anachelewa, anachukua alau dakika moja. Ni kubwa sana kwa mchezaji mwenye kasi. Anamnyanyua Saaduni, mchezaji ambaye anapoteza mipira mingi lakini ana kasi kubwa. Anamnyanyua na Akaminko akamfike. Lengo la Akaminko anakwenda kumfika Kante, anamkataza kucheza kwa sababu midfield Simba wamekamilika. Elie Mpanzu anafungua upande wa katikati, Abraham yuko sawa sawa, kwanza kakataze. Maana yake wanakwenda kuwa double pivot, anachezesha midfield wawili wa kukaba. Huo ndo ukubwa sasa. Badala yake anaingiza mtu mwenye kasi. Mwalimu yoyote mkubwa duniani unamnyanyua Duchu brother, ndo mpira unavyotaka. Mimi nilisema muda Matola ni mwalimu mkubwa, hatoshi kwa sababu ya mahitaji. Anamwacha Mwamba anaendelea kuwepo uwanjani, mtu mzima legendary. Amekwenda mara ya kwanza, watu wamepiga counter attack. Faisal Salim midfield bora miaka yote katika mpira, anapiga touch ya mwisho. Na cha kwanza muangalie, aligeuka upande wa kulia, akageuka na upande wa kushoto. Kulia nani ana mbio za kwenda, akamuona Kagoma yuko mbali, kushoto anamuona Kapombe yuko juu. Tunafungwa goli la kwanza my brother. Tunafungwa goli tu, unamwambia Mahodo Kante toka. Umenielewa sijui? Unamnyanyua Soa. Eneo hilo la midfield ndio eneo ambalo wamekuja kufiti. Wana double pivot, unatoa tena midfield. Sisemi hii ni lawama jamani, nieleweke. Namna ilivyo na mahitaji ya Simba. Simba wanatakiwa kutafuta mwalimu mapema. Suleiman Matola anatakiwa kwa kipindi hiki ajifunze tena, kipindi kijacho ajifunze ili furaha ya watu irudi. Hicho ndio kilichotugharimu jana. Badala yake huyo huyo mtu alowekwa kwenda kubato katikati anapiga assist nyingine. Umeelewa? Mimi naita assist tu. Mimi naanza hapa, sijui ndio unaenda kupiga pasi ya mwisho. Akaminko anapiga pasi, mtu anakuja anatuweka, tunafungwa goli. Shida ndio ilipoanzia. Sasa mimi ombi langu pia, sikuongea katika kituo chako.
Hata walonitukana wakiona leo basi waondoe yale matusi. Sikuwa na nia mbaya, mimi ndo mtu napenda Simba kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa nini? Mimi sijawahi kuona baya la Simba toka nimeanza kupenda mpaka hapa nilipo. Mimi hii nieleweke, sijawahi kuona baya la Simba. Naam.
Kwa hiyo jana ubora wa mwalimu Ibenge ndio umeamua mechi, lakini Simba ni bora kuliko Azam.
Sio kuliko Azam. Ukitazama ligi hii kiujumla, kwa maana ya quality, hakuna timu ina quality kuwazidi Simba. Tutakubaliana hapa, hakuna timu kama unanioji kiuwalimu ina quality kuwazidi Simba, hakuna.
Hata watani zako Yanga.
Tena katika miaka ambayo Yanga wana timu mbovu ni mwaka huu. Nitakuja, Mungu kama atajali, nitakuja hapa na nitawauliza ninaowaambia. Yanga brother wakiwa wako on fire, Coastal anachukua 4, anachukua bakola 5 na Yanga hawateseki. Yanga yuko on fire, Fountain Gate anachukua bakola 7. Brother, Fountain Gate goli la kwanza tunapewa penalty. Goli la pili tunafunga goli la kawaida, jana tunaenda kufunga dakika 90. Yaani kila mwana Yanga alikuwa aamini kuwa atapata matokeo. Umeelewa vizuri? Katika watu ambao wamefeli kwenye usajili mwaka huu ni Yanga. Kwa nini? Unapokuwa unaleta ingizo jipya kwenye timu, alafu waliokuweko wanaendelea kutegemewa, maana yake umefeli. Ili uwe umefanikiwa, unapoleta ingizo jipya linawalazimisha wale waliokuweko wakae benchi, ingizo jipya lifanye kazi ili huyu aonyeshe ubora aliokuwa nao mwaka jana. Saizi Yanga bila Pacome haiwezi kucheza. Yanga bila Maxi Mpia Nzengeli haiwezi kucheza. Yanga bila Mudathir. Sasa hawa uliosajili hawa ambao tuliambiwa ni bora kweli kweli, utakuwa umefeli. Katika hatua ambazo Yanga wamefeli ni mwaka huu, na mimi siwatabiri kuwa machampioni hata kidogo.
Ligi kuu.
Yaani si marathoni, ni marathoni. Hapa tulipo ukiutengeneza mechi ziwe sawa, mimi siwazungumzii wengine, ni Simba na Yanga. Kutakuwa na tofauti ya pointi ngapi? Ndio, kama Simba na Yanga watafanana mechi na Simba akashinda zilizobaki, basi hii marathon ni ndefu, Yanga hawezi kutetea ubingwa huu.
Tumalizie kwa maoni ya mashabiki, utakuwa umeyasikia mengi. Kuna watu ambao wanazungumzia uwanja hauwafai tena, kuna watu wanazungumzia uongozi. Wewe unatengeneza taswira gani kichwani kwako kwa maoni kama haya? Na hapa wewe umezungumzia tu kwamba kwenye pitch ndio kitu ambacho umekizungumzia kwamba kocha bado hastahili
Nimesema afiti kwa muda huu. Ni mwalimu mzuri kabisa Matola.
pitch kwa muda huu.
Huu muda unamkataa, utafutwe muda mwingine baada ya Simba kuwa vizuri. Lakini umeniuliza mashabiki. Mimi katika ulimwengu wa mpira watu ambao sijawahi kuwasupport kwa 100% ni mashabiki. Kwa sababu gani? Mashabiki hawapasi kulaumiwa kabisa. Wao ukiwanyima matokeo wanatukana, ukiwapa matokeo wanafurahi. Mashabiki waliolia jana na kutukana walifurahi kutoka Meja Isamuhyo pale ndio na Mbeya City. Ni hao hao. Ninukuu maneno ya mchezaji mmoja mkubwa kabisa, pengine ndio ya majibu yangu, na napenda kumnukuu mara kwa mara, alinishibisha. Bruno kuna siku moja alicheza vibaya Manchester. Mnamuita Bruno nani? Fernandes. Ndio. Alipotoka mwandishi kama wewe, unajua waandishi wana maarifa sana. Akamhoji swali, Bruno leo mbona umecheza vibaya na mashabiki wamekusomea? Akasema ndo kazi yao. Siku nikiwapa ladha wananishangilia na siku nikikosea wanafanyaje? Wananizomea. Lakini tuwaache mashabiki. Bruno naye anataka waachwe mashabiki. Weza umeniuliza. Nao ni mashabiki zangu pia. Bruno anamuuliza mwandishi sasa, kwani ni nani leo amecheza katika kiwango kikubwa kuliko Bruno? Yaani kuna mtu angecheza kwa kiwango kikubwa asiangeshinda? Kosa la Bruno lisingeonekana. Ndio eh? Anasema hata mi Bruno ningekuwa jukwani ningemzomea Bruno anayecheza mpira, sababu kazi ya shabiki ni kuzomea na kushangilia. Ana kazi ngapi? Mbili. Kwa maana ya mashabiki, shekhe, mimi siwezi kuwazungumzia kwa sababu wao hawana mahitaji. Mashabiki wanahitaji kitu kimoja, timu ishinde na watwae vikombe. Mimi kuwatolea maoni ya watu kusema kweli,
Timu ingekuwa inashinda leo hii asingelaumiwa Mangungu.
huku kwa Mangungu kunataka elimu kubwa. Katika sehemu ambayo inataka elimu kubwa kwa Mangungu, na ili mimi nishare nao na wasinitukane pia, nikiri kwa Mangungu mbaya. Sasa nikianza kutetea utaniponza ili nitukanwe. Mimi kwa Mangungu sipo, lakini yote kwa yote, ukiwa shabiki wa mpira hususan timu kama ya Simba ambayo ni bora Afrika Mashariki na Kati kwa sasa, haijapatikana nyingine kumzidi katika ubora, au sivyo ilivyo? Sijakuwa natoa sifa, hakuna. Ni bora Afrika Mashariki na Kati kwa sasa. Ukiwa unashabikia hiyo timu, jambo la kwanza unatakiwa kuwa na subira. Ngoja nitumie mfano wa mwisho huu. Kiumbe dhaifu yoyote hutumia kelele kwenye kujitetea.
Kiumbe dhaifu yoyote hutumia kelele.
Yoyote ukimwona mtu yoyote anatumia kelele kwenye kujitetea ni kiumbe dhaifu. Nyumbu akikimbizwa na simba wanalia sana, lakini hawamtetei mwenzao mpaka anakamatwa. Ila simba anaunguruma anaposhiba tu. Sasa ukimwona mtu anapiga kelele sana, jua ni kiumbe dhaifu, hawezi kumaintain wakati. Umenielewa vizuri eh?
Sasa si hatusaidiwi na kelele. Si pwani, mimi mzee wangu alinifundisha kwa kumaliza, ananiambia ukigombana na mkeo kuna maneno jikataze nayo, usimuite malaya. Sasa unamuita leo malaya afu kesho bado anakusongea ugali. Wewe ndio unakuwa fala, jamaa anaishi na malaya. Ongeza sabufa afu mlalamikie. Kupiga kelele kwenye vyombo vya habari hakujengi Simba, kunaivunja. Mimi yangu ni hayo kaka.
Nikushukuru sana Seif.
Asante sana, asante.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.